Semolina.
Hii ni semo. Yaani mimi na wewe kitu hichi kimoja.
Ya, mama yangu.
Nataka nikuandalie chakula kizuri tena kitamu. Yaani siku ya leo chakula chenye kiko special.
Special?
Yeah, that's for you.
Mimi ni nyumba. Unafikiri mimi ni nyumba? Unataka unijenge?
Mume wangu, umemaliza?
Tayari.
Yaani chakula chote umemaliza?
Nimekwambia chakula kitamu.
Ah, siamini, sijui niangalie. Mume wangu.
Chote.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mchungaji.
Sema mchungaji. Kiko tayari eh?
Nileta hapa au
Mwe mbingu na nchi je.
Hivi wewe sema, unaona kabisa wewe una kitu ambacho kinaendelea huko ndani kwenye ubongo wako.
Semo plus Lina, maana Semolina.
Haoni kama masaa ya kwenda kazini yameshapita jamani. Acha kwanza niangalie kama simama kwenye majira. Hey, saa 2:30. Hey. Mume wangu. Hani?
Yes, ninakuja.
Sasa kazini jamani zimeshapita.
I'm coming.
Na wewe unapenda kuchelewa kabisa. Kila siku kuchelewa.
Haya basi ubaki salama.
Hey. Ukifanyaje? Mungu wangu.
What?
Na hii suti ni aina gani?
What's the matter?
Havimechi hata kidogo. Jamani, vua haraka. Mimi sipendi.
Nimechelewa. Nivue kitu gani?
Jamani, mimi nitakuletea nyingine kabisa. Vua kabisa. Sipendi.
Afu na usumbufu wako kabisa.
Havimechi.
Niende hivi basi.
Mimi nitakuletea nyingine nzuri. Vua kabisa.
This is good. Can I go now?
Subiri tu kidogo.
Yeah, mke wangu naye kabisa. Si niende. Ana wazongo. Wifi yako kaisha toka nje.
Bado sijui. Si nilikuwa napangusa hapo sijui.
Utamkuta ndani na nini tena? Unaona?
Tamuita haina shida.
Shida hiyo.
Hii hapa sasa.
Wewe nawe kabisa. Ah.
Si unaona sasa? Hey.
Kila siku unapendeza, kila siku unaongea.
Eh, mimi napenda kupendeza.
Na nikivaa jeans?
Ah ah. Kivaa jinsi unavaa na triko nzuri.
T-shirt hii.
Eh, yeah, hiyo ndio t-shirt yenyewe.
Eh. Unaoje nisipofunga?
Ah, mimi napenda ufunge sasa.
Smart.
Yeah. Acha niangalie kwanza.
Mm? Umefurahi? Naweza nikaenda?
Nafurahia. Kiatu lakini sikipendi. Nenda tu.
Wewe na hai. Kubadilisha tu, kubadilisha.
Eh.
Good. Can I go now?
Na wifi. Acha kwanza nimwite wifi.
Alikuwa hajatoka ndani?
Sijui.
Jamani.
Rashela! Rashela!
Mwambie nani saa zimepita.
See, let's call Auntie. She's late to work. Rashela! Woo! Rachel!
Yes, I'm coming.
Hey, what are you doing?
I'm doing my makeup.
You're late.
I'm coming.
Just quick. You know what? Your brother waiting for you.
Oh, come on. Ananichelewesha jamani.
Okay, just quick.
Yeah.
What is she doing?
You want a drink?
No soda.
Soda? Okay.
Rashela. Rashela.
Yes, I'm coming.
Find me outside.
Yeah.
Oh my God. Sister, what is wrong with you?
I'm sorry, brother. I was doing my makeup.
You're always sorry.
Yeah, but you know, doing makeup takes a long time.
Why do you just always make me late? Do you know what time is it now?
I'm sorry. I need my own car.
Oh, you need your own car.
Yeah, so I can go anytime.
That would be good.
Where's my sister-in-law?
I don't know.
Lee? Where's she?
Sweetie!
Oh.
Come on. Where's Grace?
She's here.
Okay, Grace! Come here, mommy.
You going to work?
Yeah. Come and say goodbye to daddy.
Say hi to daddy. Hug. Kiss daddy.
Kiss, daddy. Kiss. That's good.
Okay, auntie.
Hey.
Kiss auntie.
Bye. What?
Oh,
What do you want me to get for you?
A phone.
Phone?
say chocolate.
Phone? You cannot use a phone.
Say I love chocolate, daddy. Say, you like chocolate? Say bring more chocolate, daddy.
Since we are going, are you going shopping?
Ice cream?
Are you going shopping today?
Yeah. But I don't have money.
Yeah, I left all the card down there.
Where?
On the table.
Okay.
Oh.
Since my powder is finished, can you buy me one?
Look.
Please.
Which one?
The one I use.
Okay, the red one?
Yes.
No worries.
Thank you.
It's okay. Let's go.
Bye.
Mwah.
Ah. Have a good day.
Okay.
See you.
See
I'll see you later.
Take care.
you. Okay.
Working hard to make a living, bringing shelter from the rain. Father, son, let me carry on through the
Say bye, Daddy.
Karibu.
Asante sana, habari za kushinda.
Nzuri. Nzuri.
Umependeza.
Asante mpenzi wangu. Kama kawaida yangu.
Jamani, hata kunipokea basi.
Nakupokea mpenzi. Nilikuwa nakusubiri wewe kwa hamu.
Naanza masiara yako basi.
Na wewe.
Nipumzike, nifanye nini? Sijui nilale.
Kaa kwanza bwana.
Afu ya. Kwa napiga hodi. Ulikuwa wapi kwani?
Sasa kama nilikuwa jikoni nikipanga vitu, maana nilikuwa nakutaji na kumisi na kusubiri wewe kwa hamu. Basi vua suti.
Jamani. Penzi kama ni penzi tu. Umeshanionyesha kabisa.
Kama kawaida yetu.
Unajua kuna wanawake wengine ambao unawaoa ikiwa ni lazima. Na wengine utamuoa anakuja kuangalia ndani ya nyumba. He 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 he. Utafikiria punda.
Lakini wewe una maneno.
Lakini japokuwa naongea sana, naomba kwanza nipatie maji kabisa.
Una kiu?
Sio kiu tu. Wapi?
Haya. Acha nikuletee, nipeleke na hivi vitu kwanza.
Haya basi.
Nakuja.
Hiyo present ya mtoto hiyo.
Haya.
Hey, najua unapenda kuangalia angalia vitu.
Yaani leo atafurahi. Yaani sijui kabisa.
Haya basi. Yeah. Arsenal inafunga. Yeah. Chelsea. Chelsea inagomba goli. Nilikuwa najua mchezaji Drogba.
Sasa mbona unaweka fujo hivyo? Haya maji haya hapa.
Jamani.
Maji kitahari.
Ah, achana nami. Mambo ya kazini basi nafanya nini? Si uniform.
Sasa kwenda kazini.
Sasa mke wangu. Kuna nini humu ndani? Mbona kumebadilika?
Kuna nini?
Nasikia harufu nzuri sana. Ni perfume imetokea ni nini?
Yaani wewe.
Wewe.
Subiri.
Ehe.
Nimekuandalia chakula special.
Special?
Yeah.
Hii itakuwa ni surprise. Ah, kucheza kwako. Ile ule utani wako huo.
Kweli.
Chakula special ni kitu ambacho tulikuwa hatujawahi kula hapa ndani au nini?
Eh. Nimekupikia chakula kimoja hivi, utakiona baadaye. Chakula kizuri.
Are you serious?
I am.
Okay, fanya haraka basi kwa sababu nataka kupumzika sana. Nimechoka sana.
Una njaa?
Sio njaa tu, hata kupumzika nahitaji.
Hebu na wewe. Unaonaje tukale? Lakini nakuomba uzime hiyo TV bwana.
Siniache tu.
Mimi naomba uzime.
Oh, come on.
Hebu.
Na wewe naye kabisa.
Sikiliza. Hebu.
Are you serious?
Yeah. I'm not joking, just switch off.
Okay, there you go. I just did.
Aya.
All right.
Twende sasa tukale.
No, hata na tai nivue basi.
Hebu bwana.
Mimi nitoe kazini na nikuamshe.
Basi unajua nakupenda.
Jamani. Hapana kabisa.
Ndio basi twende. Una njaa?
Sio njaa tu.
Yaani leo surprise.
We.
It's a big surprise.
Ha. Ule utani wako huo.
No, it's not.
No. Dun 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 dun. Whoa! That's my lunch.
Hebu stop.
Wow, what is it?
Sikiliza.
Oh, come on! What is wrong with you?
Sikiliza.
Yeah, what is it?
Fumbe macho.
Nifumbe macho?
Yeah.
Mimi kipofu.
Ah, bwana. Mimi naomba ufumbe macho.
Mungu mwenyewe kanipa macho ili nione. Na wewe unaniambia nifumbe macho?
Do you remember?
Why?
I told you I have a surprise for you.
Surprise. Surprise for me.
Yeah.
Ndio kufumba macho. Alright.
Fumba macho sasa.
Hero.
Don't open, okay?
Na wewe makini, nikianguka. Nikianguka nakwambia. Shida iko.
Utaangukaje bwana?
Yaani kitakachotokea tu.
Hebu njoo.
Umeshika? Na nikianguka je?
Yeah.
Njoo basi. Usitaanguka. Nimekushika kama sukari kwenye ulimi.
Hata wanawake wengine wanawaambia waume zao hivyo hivyo.
Hamna.
Unajua?
Hebu njoo, endelea. Endelea kuja. Njoo.
Wewe Lina wewe. What is this? Lina?
It's a chair, man.
Yaani kama vile nageuka kipofu kabisa. Mungu mwenyewe kanipatia macho ili nione. Na hivi sasa nifumbue au?
It's a surprise, man. Just sit.
Si.
Unaweza kukaa, yeah. Ah, that's good.
Ndio nifumbue basi.
Subiri. Usifumbue macho.
Bana, acha basi nifumbue macho.
Hapana, endelea kufumba macho bwana.
Hiyo surprise kwa kunifanya kipofu.
Subiri kwanza ni nawe. Alafu ione surprise yenyewe.
Maana yake yule peke yako unawe. Mbona hujasema eti tunawe?
Nao baadaye. Mbona una haraka? Sogea kidogo.
Woo! Nisogee nisipopaona. Sisha nifanye kipofu.
Usifumbue macho.
Ah, come on. Na kunao? Nisubirie tena.
Hey.
Ah.
Oh my goodness.
Naanza kumeza mate. Ile harufu bwana, ile harufu.
Jikaze tu.
Unajua wakati mmoja unakuwa unajikaza mpaka unashindwa. Hapa nimeshindwa. Now open maybe.
No yet.
Ah.
Still closing.
Hiyo surprise yako bana. Jamani. Niendelee tu kumeza meza mate.
Sio kama ni surprise. Hey, una haraka?
Na haraka si njaa inanifanya hivi.
Sio njaa.
Maybe now open my eyes.
Hapana.
Ah, come on.
Subiri bwana.
Lakini hii harufu imebadilisha ndani kote.
Hey. Ah, now open your mouth.
Open my mouth.
Yeah. Hujasikia?
Ni open my mouth.
Eh.
Bila kuona nitakachokila. Unataka kunipa uchawi mimi?
Hamna mpenzi wangu, nakupenda.
Mimi nifanye ha tu.
Fanya ha.
Ha kama herufi.
Yaani wewe unanichanganya kabisa.
Haya ha.
Ah.
Jesus. Njoo. Nini hapa?
Hey. Nimekwambia ni chakula special. Hii ni semolina.
Semolina, we.
Yeah.
Wewe utani wako wacha. Mkono unakuwa mpumbavu kiasi hicho. Semolina maana yake semo plus lina.
Mpumbavu. Sasa ndo naambia, Sasa mume wangu ndo nafanya mimi ni mpumbavu ama nimefanya kitu kizuri kabisa?
Semolina. Lakini basi unaenda kuita semolina?
Hamna, sio mimi nimeitwa, yani yenyewe inaitwa semolina kabisa.
Jamani.
Unabisha?
Wait a minute.
Yeah.
Lakini kitamu sana hiki.
Kula mwenyewe sikiliza.
Sijui nianzie wapi?
Saa zingine sikiliza.
Samaki na semolina.
Saa zingine utafikia nimeweka sukari. Kula mwenyewe usikilize.
Kuna kadogo.
Na ulikuwa una njaa kweli? Ndio nakata kitonge cha hivyo.
Ah, niongeze tena.
Ah, sijui. He, wewe ni mchoyo.
Niongeze tena.
Aha.
Semolina.
Hii ni semolina kabisa. Chakula kitamu. Kizuri.
Lakini umefanya kosa. Kwa nini ukiita majina yetu?
Ebo. Twende kwanza pale. Kama unabisha nikuonyeshe mfuko mwenyewe. Twende.
Eh?
Nimenunua sokoni?
Haya, tangulia basi.
Hamna. Haujui fasi nilipoweka.
Lakini hata mimi mtest again kidogo basi.
Ujiongeze. Ujiongeze. Yaani wewe umekipenda.
Semolina. Ndio jina umepatia hii semolina.
Sio mimi. Jamani. Twende. Haya, njoo.
Ndizi semolina. Sijui cherry si semolina. Fishi semolina.
Wewe njoo bwana. Unaangalia sana sasa hautamaliza. Kama unabisha njoo.
Kuna nini?
Nije.
Fungua mlango huu.
Nifungue mlango?
Fungua mlango huyu kaone.
Kwa nini usifungue? Labda kuna nyoka. Kuna nini?
Ah. Mbona unabisha? Basi subiri nikufungulie. Njoo basi uone mwenyewe.
What's there?
Hii ni nini? Sio semolina? Haoni? Subiri nikuonyeshe. Semolina.
Mke wangu. Una akili nyingi ndio maana nikakuoa. Mpaka utafute chakula chenye kinakuwa na majina Semo plus Lina. Maana Semolina.
Hey, yani mimi na wewe kitu hichi kimoja.
Jamani.
Ulikuwa unabisha nini sasa? Si umeona mwenyewe?
Nimeona kabisa. Samahani basi mke wako sababu nilikuwa nimekufokea.
Yaani wewe ulikuwa umenitisha kidogo tu nikimbie mpenzi.
Ah, lakini unajua siwezi kufanyia vitu vibaya. Kama pia nini?
Ah, I love you.
Ah, nakupenda pia.
Acha tufunge
Ndio ukanunua galoni yote.
jioni. Takusongea ugali mwingine.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Na wewe funga macho. Lakini haijamaanisha kuwa nataka nikupatie kitu cha kula.
Eh. Eh.
Lakini fumba macho tu.
Surprise.
Surprise.
Aya.
Ni hivi sasa, usiniangalie.
Hapana.
Kitu ambacho nataka kuahidi ni nini? Ni kuwa tangia leo mpaka siku za maisha yetu.
Subiri. Itakuwa nini?
Itakuwa ni surprise. Yaani nakwambia surprise. Sijamaliza.
Ah.
Wewe guess kwa guess basi, acha uendelee basi guess.
Ni guess.
Niambie kitu ambacho nafikiria kwa naweza na nitakufanyia.
Utakachonifanyia? Utanipeleka Uingereza.
Ah, umeshakosea. Hakuna cha kupeleka.
Eh.
Ni kuwa hapa nyumbani tutapenda kuwa tunakula semolina. Hata wazazi wangu kule nyumbani wa kwako wote tutawaambia kuhusu hii semolina.
Ndo umeniambia nifumbe macho. Hicho tu?
Basi, si surprise.
Ama nataka kunifanyizia kitu surprise.
Ah, hiyo tu imetosha.
Eh.
Maana tutakuwa tunapenda kula semolina semolina. Lakini haijamaanisha, sikiza vizuri. Haijamaanisha siku zote. Ah, sometimes.
Sasa.
But most of times semolina.
Okay. Can I open my eyes now, please?
Yeah, sure.
Thank you.
No worries.
Sasa unasema kila siku utakuwa unakula semolina.
Hapana. Umeshakosea. Sio kila siku, lakini mara nyingi tutakuwa tunatumia semolina sana. Kwa hiyo acha tu nikuache uendelee na shughuli zako, nile afu nirudi niende nikalale.
Ah, lakini ukumbuke
Kitu gani hicho tena?
ukiwa unakula mara nyingi, kumbuke sio dozi la vidonge. Wewe.
Semolina kabisa. Kula kizuri sio mchezo. Kiwa mkaleta kisamvu, samaki. Mwaka huu nitanenepa.
Mume wangu.
Japokuwa nilikuwa na kilo kama za mbuzi sijui nini na nini. Wale ambao hawapati majani.
Hujamaliza kula?
Ah, watu wanaona kazi za jikoni tu.
Na wewe, na mimi nataka kula mpenzi.
Hiki chenyewe nimemaliza. Ongeza basi.
Ugali upo, usiwe na papara papara bwana. Huyo hapo.
Hapana, inaweza kunielewa. Nao basi nao, lakini kabla hujanawa, naomba kinywaji basi. Juice please.
Haina shida, nipo kwa ajili yako.
Haya.
Haleluya, kanisa la Bwana. Kabla hujaendelea neno la Mungu,
Before we continue with the word of God,
nitamwomba huyu binti aweze kusimama tupe pambio moja.
I will ask this person here to come and give us one chorus. Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Naamini ya kwamba asubuhi ya leo ambaye amekuja akiwa mgonjwa na kwenda kupokea uponyaji.
I believe that this morning, whoever came and is sick is going to be healed.
Naamini ya kwamba wenye Wenye mahitaji yao wanakwenda kupata kibali mbele za Mungu.
I believe that those with needs are going to meet with their needs today.
Sio siku ya kawaida.
It's not a normal day.
Haleluya.
Amen.
Najua wenye mashaka asubuhi ya leo wanakwenda kuona mkono wa Mungu.
I believe those with doubts are going to meet with their needs.
Haleluya.
Amen.
Ninaamini ya kwamba Bwana ni mwaminifu katika maisha yako.
I believe that God is very faithful in your life.
Ni mwaminifu katika ndoa yako.
He is very faithful in your marriage.
Ni mwaminifu katika huduma yako.
He is very faithful in your saving.
Ikiwa unaamini hayo, sema haleluya.
And if you believe in that, say amen.
Kwa hiyo leo hii kuna chakula kwa ajili yako.
So today there is food for you.
Bwana ameandaa chakula.
God has prepared food for you.
Ukiwa na udhaifu wa aina yote, niombe usimame uje tuombe nawe.
If you have any weakness, stand up and we want to pray for you.
Kuna chakula kimeandaliwa kwa ajili yako.
There is food for you.
Bwana anataka kuwalisha watu wake ili wapate kuendelea na safari.
God wants to feed his people so that they can continue with the journey.
Mbinguni hakiingii kitu kinyonge,
In heaven, those weaknesses, we will not go there.
bali wale wajasiri katika imani.
But
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, inavunja miamba ya ibilisi, maana shetani hana mamlaka juu ya maisha yetu. Shetani ni mvurugaji katika jina la Yesu. Yote ndani ya Yesu ni mazuri. Bwana wetu asifiwe. Amina.
Mchungaji, mbona siwe? Baba mchungaji, yaani mahubiri ya leo yametubariki sana.
Amina.
Mungu akubariki sana baba mchungaji.
Kweli nanyi mwendelee kubarikiwa.
Asante.
Sisi ni vyombo tu. Mungu ndiye anafanya kazi.
Amina kweli. Mungu azidi kuwaongezea.
Kweli Mungu aendelee kuwabariki nanyi pia.
Baba mchungaji, tunashukuru.
Asante sana.
Kabisa.
Mungu awatangulie.
Asante na nyinyi.
Ah, nawe pia.
Amina. Kweli.
Hao waimbaji.
Natokea wapi?
Natoka kanisani. Asante, nanyi pia.
Kanisani wapi? Hatujakuona kanisani.
Ah, sorry. Leo nisalia huko juu pale mtaa wa pale karibu yangu.
Ndio mambo yako, ndio zako.
Haina shida. Si neno tu, nimekula neno nanyi mmekula, si ndio?
Okay, habari za nyumbani?
Neno la Bwana. Hamjambo. Watoto.
Wazima.
Hello, naye mmependeza. Haya. Sikilizeni niwaambie. Kuna chakula kimoja. Lakini sili chakula hicho ukimpikia mmeo atakupenda mpaka moyo atajisahau. Usicheke, ni kweli.
Chakula.
Aha.
Yeah.
Chakula gani? Najua nyinyi wanawake sasa mnapigia waume zenu madawa ila wapendi. Lakini mimi mume wangu
Ah, tuambie hivyo. Hebu tuambie chakula gani hicho?
Ni chakula kimoja kinaitwa semolina. Kinapendwa na watu wengi kabisa. Yeah, semolina. Ndio mara yenu ya kwanza kusikia.
sijila. Ila sikufuatilia. Ila kinanunuliwa wapi?
Ukihitaji ni kwenye African shop. Ukipenda tu utaenda ununue. Utakipata na kizuri kabisa. Lakini usifikirie kwamba ninampikia mume wangu eti kwa kunipenda. Na mimi mwenyewe anipenda, lakini mimi mwenyewe nimeambiwa na ndugu zangu. Lakini munielewe vizuri, chakula hicho si dawa. Mimi mwenyewe kuna mtu mmoja aliyenielekeza chakula hicho, nikaenda nikanunua nikampikia mume wangu. Akanipenda, ndugu zangu
Lakini
hamna yupo. Mimi mwenyewe alinielekeza nikanunua.
hamna shida. Tunashukuru.
Lakini mkikihitaji nendeni kapike, mtaniambia ilikuwaje.
Okay, msalimie shemeji.
Vile basi mume wako.
Haya, na sisi namsubiria mume wangu hapo tu.
Haina shida, lakini
Msahau Mungu.
Usijali hata wewe.
Hatuwezi kusahau hata kamwe.
haya.
Nampenda wewe basi sana.
Yaani yule.
Wewe basi mume wako hapa.
Haya, sasa subiri mume wangu kidogo tu apike.
Aya.
Nani huyo?
Your husband.
Hodi hapa.
Karibu. Mwanangu, karibu.
Habari. Mbona nimegonga sana?
Samahani kwa kweli.
Vipi?
Naambia safi.
Naona Abiuda nakula ndizi.
Nakwambia mtoto kukula.
Abi, how are you?
Basi nikutoe koti.
Bana, kuna joto.
Nakwambia.
Kuna mgeni?
Ndio
Ah, Divine.
Abe.
Habari.
Salama.
Karibuni. Hapa ndo nyumbani.
Asante. Asante.
Umekuja saa ngapi?
Nimekuja asubuhi.
Hey. Habari ya kazini.
Kazi tu.
Na sisi leo hatukufanya kazi. Tulikuwa hakuna kazi leo. Na nafikiri hata kwenu hamna kazi.
Hapana, tukutumie.
Lakini
Nilibaki nyumbani nikasikia acha niende kutembelea watu.
umefanya vizuri sana.
Okay.
Kweli.
sijui mwanangu.
Tena bwana unanikumbusha. Nimesahau kukuachia hela ya kuhemea. Hela ya mahemezi. Tena unajua mimi nataka nitoke. Ngoja nikuachie hela kahemee. Bwana mke wangu, najua mahemezi ndo kitu cha muhimu nyumbani.
Nakwambia nimesahau kitu fulani.
Unataka nikupe ngapi?
Sijui, sinajua tena fridge iko empty. But naona nahitaji tu Amna.
50 inatosha? Haitoshi?
Amna.
100, 150?
Mia afadhali. Ya afadhali inatosha.
Okay.
Asante.
Okay. Kwa hiyo mimi si mkaaji, nataka nitoke. Kuna fomu fulani nataka niipeleke sehemu ya kwa mfanyakazi mwenzangu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nafikiri sijui nitakukuta hapo.
Oh, sidhani.
Usijali, siku nyingine basi. Hata sisi tukipata muda tutakuja kukuona na mke wangu hapa.
Oh, karibu. Karibu.
Haya. Abi.
Nimekumbuka kupata tena.
Maji mengi. Ngoja ninywe tena.
Baridi.
Nashukuru.
Basi hamna shida.
Okay, mimi ngoja niwaache.
Haya.
Okay, baki salama.
Okay.
Mgeni, sisi tunatoka.
Okay, mwende salama.
Haya.
Umesababisha?
Funguo.
Na ile koti, subiri nikuletee koti.
Na mimi kusahau wewe.
Subiri nikuletee koti yako.
Kusahau.
Mke wangu, unafanya usafi.
Abia mume wangu. Ndio.
Ha, na ndio maana nakupenda bana.
Na mimi pia napenda mume wangu.
Yaani asubuhi yote unafanya usafi.
Ndio.
Na ndio maana nyumba inang'aa vizuri sana. Acha nikupe busu sana.
Asante mume wangu.
Umependeza asubuhi hii mapema.
Hapa mimi nimevaa hivi nafanya usafi huwa mchokozi.
Hapana, nakupenda ndio maana nilikuwa nakuangazia, naangazia kule lakini sijakuona.
Oh.
Kumbe unafanya usafi.
Nafanya usafi.
Mama mzuri ni mwenye usafi. Na ndio maana nikuchagua.
Asante mume wangu.
Chaguo langu wewe. Unaniruhusu nikae?
Ah, kaa.
Nikae bado tu asubuhi, ngoja tu nilale tu.
Kwa hiyo na wapi?
Unasema nini?
Na wapi siku ya leo, kwa maana leo na jambo muhimu la kukwambia.
Aha, lipi?
Subiri kwanza kidogo. Subiri kwanza nizime.
Naweza nikavaa miwani.
Alafu mume wangu wewe.
Ndio ninaweza nikakuona vizuri bwana.
Mume wangu. Leo nilikuwa nataka nikuandalie chakula kizuri tena kitamu sana.
Nimevaa miwani lakini sikuoni. Sema tena, rudia tena.
Nasema hivi, nataka nikuandalie chakula kizuri tena kitamu. Yaani siku ya leo chakula kenye kiko special.
Special?
Yeah, just for you.
Chakula hicho ninakisubiri kwa hamu kubwa.
Mume wangu, nataka nikiandae, sijui utanisubiri muda kidogo tu akitaka.
Hapana, nataka nitoke.
Nataka utoke.
Usubiri nitakapotoka huko safarini nikute umeshakiandaa vizuri.
Okay, Yako tayari.
Maana kuna jirani hapa ameniitisha tu. Ni hapa huyu jirani yetu ameniitisha, nataka niende tu.
Oh, okay.
Na sina haja ya kuchukua gari tu.
Aya. Oh, okay.
Lakini subiri, nataka niende ni. Hizi nguo zinapendeza hapo.
Hapana, hapana. Simama kwanza nikuone.
Hebu niangalie vizuri.
Hapana, naona kachange kidogo mume wangu.
Niende nikachange. Ah, nikiweka kofia hivi itapendeza.
Yeah. Hapana, kavaa nyingine, nyingine.
Na nikiweka hivi
Ah ah.
umekataa.
Nataka ndio uvae ile yenye napenda unajua.
Basi naenda kubadilisha kwa sababu umeniambia ni wewe.
Aya, mume wangu.
Naenda kubadilisha.
Okay, nafanya shughuli zangu humu ndani basi.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Sasa unaona niko safi au? Sema.
Yaani hivi unapendeza.
Nimemechisha kiatu, shati, suruali.
Yeah. Yes, sio uende upite kule waseme mke wake wala hajamwangalia au vipi?
Ngoja nigeuke nyuma basi niangalie. Na nikiweka hii
Usinipatisha mume wangu. Good. Yeah, hapo sasa komesha.
yaani tumeona sisi vijana.
Okay.
Nataka nikuage sasa nyumbani.
Aya, uende mimi na ya uende utakutanisha mambo yote yako tayari.
Unaniruhusu niende au?
Umsalimie mzee.
Lakini ngoja nichukue kandizi pale naona.
Aya, mume wangu.
Niende natafuna tafuna wana. Unajua wazungu tunakwenda tunakuta njiani, haina shida.
Okay. Mume wangu, wasalimie.
Kwa heri, I love you lakini
Love you too.
mwah.
Okay, bye. Take care.
I love you. Nakupenda sana mke wangu.
Yes.
Excuse me, sir.
Yes.
Sir. Sorry.
Yes, how are you?
Few things. I got email from your wife. She said yes.
Oh, my wife.
She said you don't have to go out to eat. She cooked something, I don't know, special.
Special.
Yes.
That's good.
And I have this document for cash, Mr. Cash, to sign for the contract.
All right.
And this is Mrs. Muke.
Mke.
Yes. You have to sign it.
Jesus. Just a minute. Yes, hello. Salama, habari? Sijui naongea na nani? Yes.
Kwenye kampuni ya media new production.
Ah, habari bosi.
Habari sio mbaya, na nilikuwa napenda kukuona kama itawezekana, kusudi kampuni yangu na kampuni yako tuongee kuhusu business yetu.
Ah, swala zuri sana, lakini hivyo naona kuwa tunakaribia muda wa lunch. Yaani na lunch imeshafika, sijui urudi unione basi baada ya lunch. Itakuwa vizuri zaidi.
Okay, haina shida, nitakuwa hapo.
Nashukuru sana. Haya. Haya basi, bye. Yes.
Yeah, this to sign it too.
Muke again.
Yes.
Where did I put the pen? It's confusing. Okay, here you go now.
But so, sir, I don't understand this one. I tried to do it, but I can't go through.
What is it again? This is your work. Not for me to do it. You have to learn.
But sir, I can't do it.
Try your best. And besides, I'm your boss. You have to see someone else, not me.
I went through them, but they are busy.
So I'm the one who's not busy. Is that what you're trying to mean?
No, I told you you don't have something to do for now.
I am busy.
Yeah, thanks.
Please.
Thanks.
Hey guys, do you know this thing?
Ah.
And I'm sure you have a kid. You have to bring your kid there. Hey guys, you know what?
Ah.
You know you have a lunch to the boss house?
Oh, really?
Yeah, the wife cooks something special.
Lunch.
You know she's my sister-in-law. I know everything.
I know that, I know that.
Yeah, just don't tell the boss I told you guys.
No, we won't. We won't. Thanks.
Oh my God. Oh, guys, come on. Lunch time. Twende basi kwenye vile vitu vyenu, niwaambie.
Finally.
Twende basi. I know my wife have already prepared me some semolina.
Wow, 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 wow. Tatara shabaki la semolina.
Semolina.
Unasema hicho ni nini?
Semolina, of course.
Aya, unasikia?
Yeah, it's a new food.
New food? Semo na Lina. Wana semolina.
Wait, mbona hamjasikia kuwa kuna chakula semolina kimetokea?
Mwe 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 mbingu na nchi fye. Soma soma.
Hivi we Semo, so naona kabisa we una kitu ambacho kinaendelea huko ndani kwenye ubongo wako. Hmm?
Mpaka matusi yote.
Yaani sisi toke hapa kazini, sawa? Yaani tuharibu muda wetu wa lunch, tuende nyumbani kwa Semo na Lina kula semolina. Eh? Wewe uko very stupid. You are foolish man.
Haijamaanisha kuwa mnaenda kula mimi na mke wangu. Tunaelewana?
Kwanza unasikiaje? Semo na Lina, unasikiaje?
Hapana, mnachukulia vibaya. Ni semolina.
Ah, basi we nenda Semo plus Lina inaleta?
Basi naomba tu twende, naombeni basi. Please.
Na unaonaje? Hmm?
I see I don't have any problems.
Please guys. Kwa kuchangia chakula na boss.
Ah. Alafu Semo nafikiri boss, I think you're not planning something, right?
Unajua kata anapenda. No, hapana.
Ah, we come with you then. All right.
Yeah, good.
Hey, cut. Twende, twende. Twende basi.
It's heated.
Sijui mimi nasikia njaa hapo kibao.
Just close up. That's it.
I'm ready.
Let's go.
All right.
Kuna joto. Nitoe jaketi. Na huyu mwanamke mbona amekawia? Ameenda kuemea wapi? Ngoja nimpigie sikie, maana wanawake kwenda kuemea natumia masaa 5 kwenye kitu kimoja. Hello. Yeye, habari gani? Haujambo. Hujamaliza kuemea? Ah, umekawia. Niko mpweke hapa, niko nyumbani. Ah, utatumia muda gani? Haya, karibuni basi, nakusubiri. Haya, kwaheri. Maamuzi wameendelea kweli. Mke wangu, karibuni.
Mama semaji.
Salama na wewe?
Okay, baada ya
Eh.
tuko sokoni.
Mbona umekawia? Na maongezi yalikuwa mengi. Lakini leo Semolina.
Hamna, nilikuwa naemea semolina. Ni unga mmoja hivi mpya.
Okay, unga naweza nikauona.
Ndio. Kuja uangalie kwanza
Semolina.
Ndiyo mume wangu.
Sipendi kuona semolina humu ndani, okay?
Mume wangu.
Yaani chukua upeleke ulikotoa, okay? Nimekupa hela ununue chakula cha watoto, si semolina, okay?
Sasa tatizo nini? Hisi ni unga nayo mume wangu.
Tunapingana.
Hapana mume wangu. Mume wangu, punguza jazba. Unajua unga ni mtamu kweli, ni kusonga.
Sipendi mtamu, hii ni simenti. Wewe mbona usikii wewe? Nimekupa hela ununue chakula, si semolina, sijui semolina, sijui nini. Umenunua simenti. Nani amekwambia ununue simenti?
Hapana mume wangu, lakini unajua nimefanyia kwa makusudi. Maana hii unga watu wengi wameisemea, hata marafiki zangu.
Kumbe ulikuwa unajua. Unafikiri nyumba haina simenti? Nyumba ina simenti.
Mume wangu sio simenti, naandika semolina.
Hey. Semolina ndo umeniletea mimi nile.
Ndio. Ni unga.
Mimi ni nyumba. Unafikiri mimi ni nyumba? Unataka unijenge?
Mume wangu saa zingine unachekesha.
Okay? Rudisha huko huko ulikotoa. Mimi sipendi kuiona simenti humu ndani. Okay?
Yaani uko serious mume wangu?
Yeah, niko serious. Tena nataka nitoke. Okay? Nikirudi nikute umenunua chakula kizuri au nirudishie hela mimi mwenyewe nikaende kuhemea. Okay?
Hapana mume wangu, nitakurudishia.
Haya. Naenda. Bye. Bye.
Mommy, what did you do today?
Say I ate chocolate and banana.
Chocolate and banana.
Say yes, Daddy.
That's really good. Now come here, come to me. Come to me, sweetheart.
What, Daddy?
That's really good. So, sweetie,
Mommy? Uh-huh.
nimekuja na marafiki zangu.
Oh, subiri kidogo. Mommy? Reduce the volume, please.
Put the volume down. Good girl.
Good.
Huyu hapa anaitwa Soka Soka.
Mm-hmm.
Na pale kwenye upande mwingine kuna Kado.
Mm-hmm.
Ni marafiki zangu ambao tunafanya kazi pamoja. Na Kado na Soka Soka, huyu ndo mke wangu. Tutakuwa mnamuita shemeji.
Vizuri.
Na nafikiri tunafurahi sana kuwaona nyumbani kwetu.
Yeah, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Thank you. Kado ana heshima kuliko Soka Soka, unaona?
Karibuni. Na wewe.
Pia mikono miwili.
Yaani wewe una kiss kabisa.
Sasa sweetie, naomba basi ufanye haraka iwezekanavyo.
Mhm.
Tuandalie chakula basi. Sababu hivi tuko tunarudi kazini.
Na njaa.
Please hurry up.
Na njaa kibao.
Yeah.
It's my turn.
Oh, mommy, this is good. You want me to put this on?
Ah.
But it's for him. You know, give it to him back.
No.
Come on, give it to him back. Come on, mommy.
It's okay. It's okay. It's okay, darling.
Hata kurudisha huwa hana shida.
Okay.
Haina shida.
Lakini sometimes anavunja vunja vitu hapa ndani.
Sivunja ya gharama hii.
Wageni wetu, msijisikie na aibu.
Sweetie.
Hapa ni kama kwenu tu.
Tunashukuru shemeji.
Okay.
Karibuni.
Sweetie, please hurry up.
Asante sana.
I will be watching TV, you know what I mean? Come on, mommy.
Hakuna shida. Baki na mtoto basi.
Stay here. Stay with me.
Kama hivyo.
That's good.
Karibuni tena.
Aya basi, sweetie, fanya haraka.
Tupo. Hakuna shida.
Da, da, da. Put the TV on. Change the channel. That's good. What do you see there on TV? Do you see Simpson? Do you like it? That's good. Now go and tell mommy to hurry up. Tell mommy, hurry up. Oh, she's coming back.
I'm coming. Hug. Wow. I love you.
She loves mommy more than daddy.
Really?
Yeah.
Yeah.
Oh.
Uh-huh.
I think that's because you work too, like you spend your time like working.
Okay.
Yeah, kind of, yeah. Unajua kuwa na familia ni vizuri sana.
Honey. Chakula kiko tayari, karibuni.
Are you serious?
Yeah.
Now? Oh, come on, you can't be serious.
I'm serious. Karibuni wageni wetu.
Okay.
Chakula tayari?
Haya basi, jamani. Twende mezani basi.
Haina shida.
Ndio uzuri wa kuwa na mwanamke ndani ya nyumba hii.
Karibuni. Basi niwaongozeni kwa njia.
Haya. You wanna come to me then? Mommy! Mommy!
Karibuni wageni wetu.
Now she likes me. You love daddy so much? Hapo wageni wetu hao. Shida. Yaani kuja kwenye lunch tu, walikuwa wanapiga kelele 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 sijui nini na nini.
Karibuni wageni. Jamani.
What?
Nimemechi.
Alafu wewe kila siku nikienda kazini unaniangalia nimevaa nini?
Eh?
Unabaki nyumbani unafanya zako.
Eh. Kawaida yetu. Karibuni wageni.
Sahani mimi unafikiria tunapanda.
Wageni wetu. Karibu tukae moja naye pale.
Lakini mke wangu kuna viti vichafu. Yaani vizuri.
Nilipangusa mume wangu. Karibu tukae wageni.
Tunashukuru shemeji.
Sasa unaonaje tukifanya kama siku ile?
Oh, siku ile.
Eh? Unakumbuka ile surprise yenyewe ulinifanyia siku ile?
Ah, siku ile nakumbuka. Hata wageni.
Ndio. Kwani anzia kwao.
Haya. Wageni wetu.
Ndio.
Ah, samahani lakini unaweza ukafumba macho.
Jasho nayo.
Hata na wewe pia unaweza kufumba macho.
Shemeji, kwani kula chakula chako mpaka tufumbe macho?
Hamna, haina shida.
Supplies, supplies.
Lakini samahani kama nimewakwaza. Surprise.
Sawa, naona hakuna shida. Basi fanyeni.
Haya.
Oh, acha tufumbue basi.
Msifumbue macho yenu. Ah, subiri mume wangu, mbona unapapara?
Unanitusi?
Ah, shemeji, huku nasikia mambo mabaya kabisa. Unakawia.
Sorry.
Lakini unaonaje mimi nikifungua macho kwa sababu nishakiona tu.
Sijakwambia ufumbue macho. Unaweza ukafumbua
Oh.
Mkono wako huo.
subiri kwanza. Usifumbue macho. Just open your mouth please.
Yes, mouth.
Yeah.
Eh? Maanake mimi nitakuwa wa mwisho.
Usubiri.
Oh, come on.
Wewe utakuwa surprise ile ile. Siwe na shaka. Nzuri.
Oh, come on.
Sorry kidogo. Can you open your mouth please?
Wewe mke wangu. Ah ah. Mimi nitatoka hapa basi.
Hapana. Subiri.
Unawaanzia wageni kuliko kunianzia mimi mume wako. Au walikuposa au mimi ndo nilikuposa?
Wewe.
Sasa ndo kuanzia wageni. Maana yake unaona kwa ndo wa thamani kuliko mimi.
Hivi sasa wewe uliyosema, uliniambiaje? Eti anzia kwao. Sasa
Ndo ukawia basi. Unakawia, unakawia.
na wewe.
Na mimi hapa mwenzako nasikia njaa tayari.
Haya. Mpenzi. I'm sorry.
Sijali.
Aya.
Nifumbue macho.
No.
Oh, come on. How long will you take?
Fungua mdomo basi.
Eh?
Fanya. Ah, tena kama siku ile.
Ha, ya kufumbua mdomo. Haya basi, na ni ile supply.
Mbona huja?
Ha.
Did you open?
Mm.
Okay. 1, 1, 2, 3. Woo!
Wewe mke wangu. Wewe mshenzi kabisa.
Lakini mume wangu, kuna nini lakini?
Hii nini?
Umefanyaje?
Mimi unanilisha wali? Mimi ndege? Hii ndio surprise wewe niambie.
Lakini mume wangu, si chakula lakini kizuri.
Ah ah, ndo kuniaibisha mbele ya wageni wangu. Mke wangu umekuwa mshenzi kiasi hiki.
Samahani basi mume wangu kama nimekukwaza.
Natoka kazini wageni nawaambia kuna semolina. Hii ndio semolina.
Lakini mume wangu, mbona hujanipigia simu kwamba nipike nisonge ugali?
Lina. Lina.
Samahani basi mume wangu, naomba msamaha.
Hapana. Haiwezekani hata kidogo.
Samahani kama
Hapana. Umeniaibisha mbele ya wageni wangu.
Subiri basi mume wangu.
Nawaambia kuna chakula special. Ha?
Sasa kisi cha
Unatupatia wali. Si ndege.
hamna mume wangu,
Au umetuona na mikono hii, sio mabawa.
sijamaanisha kwamba wewe ni ndege mume wangu ama wageni wetu ni ndege. Sema tu nimefanya.
Endelea kula chakula chako basi.
So, mume wangu usikwazike basi.
Hapa haiwezekani. Wageni wako wapi? Wametoka. Wamezoea kula wali. Nimewaambia kuna semolina. Kwani kule kwenye office wamenitusi eti ni jina langu mimi na wewe. Semo na Lina.
Hamna.
Unasikia? Alafu wanafika hapa wanakula wali.
Sikiza mpenzi wangu. Usinifokee basi, naomba unisamehe kama nimefanya makosa. Basi naomba unisamehe.
Lakini mke wangu ulikuwa hujawahi kunifanyia vitu kama hivi. Leo imekuwaje?
Lakini na wewe unakosa, hujanipigia simu niambie nifanye ugali.
Sasa ndio kutoka kule mezani huku unatuambia kuwa kuna surprise. Surprise ndio hii.
Sasa hii si surprise mume wangu.
Wali. Wali tunakula kila siku.
Lakini ndio nafikiri unanitusi hivi.
Ile siku dokta nilipoenda nani hospitalini, kaniambia kuwa niuze nimekula chakula gani. Nikamwambia kuna chakula semolina ndo chenye nimekula. Lakini kufika hata kaniambia hicho chakula chenye ulikula siku hiyo ni kizuri sana, chakula cha afya. Lakini leo hii unanipatia wali mimi ndege? Na kuuliza.
Sorry mume wangu.
Basi kwa hiari yako endelea kula wao wali wako basi.
Hebu sikiliza kwanza. Hamna mume wangu, lakini hata dokta na yeye ana makosa.
Nini tena?
Hata sijui nikwambieje, ugali wa kila siku hauna hata faida yoyote.
Haijamaanisha kila siku, lakini wageni nikwambia kuwa kuna surprise. Nifanyie surprise hiyo.
Hujanipigia simu niambie.
Nikupigie kitu gani? Ndio kuniambia sina surprise.
Basi sorry.
Nikuja na wageni.
Nisamehe basi mpenzi.
Kile Lina, sio unanipandisha mawazo basi.
Basi tulia mpenzi. Nakupenda. Si unanipenda? Si unanipenda? Basi niambie.
Lakini unajua Lina, kuna sometimes hata ukinikosea nakosa nikufanyie nini kwa sababu ya ile surprise yenyewe na ile ahadi yenyewe ni kuahidi mimi. Lakini vinginevyo hata makofi ningekulamba.
Basi sorry. Huwezi kumpiga mpenzi wako. Na wewe basi sikiliza.
Okay, mimi naona.
Jioni nitakufanyizia ile ile unayohitaji.
Now you promise. You promise.
Yeah, I promise you. Yeah.
Now this is the deal. You promise.
Yes, I promise you.
Okay, good. Now I'm going back to work. So, siwezi nikala tena.
Samahani tena.
Hata hamu ya chakula imeisha. Nipe ndizi tu niende nakula. Nipe ndizi. Nipe ndizi tu.
Haya mpenzi wangu.
Ah, hata wageni wanatoka nakimbia. Jamani. Unanikula unaninyima semolina yako na unanipa kipande cha ndizi.
Haya mume wangu. Swala ukila kikubwa. Tumbo, utavimba tumbo.
Ni ile hivi hivi au unaifanyia service?
Lakini na wewe naye kula tu. Sorry lakini mpenzi wangu.
Usirudie vitu kama hivyo bwana.
Sitarudia.
Unafanya makosa kama mbuzi.
Umenisamehe sasa, unabaki unasema sema sijanisamehe au
Haya basi, tutaonana baadaye basi.
asante.
Haya, bye.
Bye. Lakini
Nini tena? Nini? What?
do you still love me? Little bit.
Yeah, kind of. Yeah, I love you. Yeah, I love you.
Kama unanipenda basi.
Oh, come on. Kila siku.
Unipendi?
Kila siku busu.
Sasa unasema what?
Okay.
Thank you.
Now you're happy.
Yeah.
Have a good one. I'll see you later. Gotta go back to work.
I love you.
I love you too.
Thank you.
Bye bye.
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 Abby, where is mom?
Cooking.
Cooking? Can you call her? Abby.
Yeah, that's what happened to our brother Jimmy. He doesn't know that. Now, you remember so well my connection to Here, I almost didn't recognize you without a towel on your arm.
Sharudi.
Ah, nimesharudi muda mrefu.
Karibu. Karibu kabisa. Karibu.
Habari za hapa?
Nzuri tu.
Hamjambo?
Ah, tujambo.
Bwana, mchoko. Tumechoka.
Mimi nilikuwa naandaa huko kitchen.
Ah, najua msosi wako. Hey, utaniua.
Unajua tena. Karibu basi sana.
Asante.
Judy, njoo twende tule.
Aiya. Ya tukapate msosi.
Nakwambia.
Unajua ulimwengu huu ni ngumu.
Mama, karibu.
Ya sana.
Kaa hapa.
Meza inapendeza.
Nakwambia.
Ah, leo umefanya mahemezi leo.
Mama.
Ya tukae.
Nakaa hapo.
Nipate msosi ye. Yeah. Hadi utakula wali. Sababu wewe unapenda wali sana. Ngoja kwanza nitoe iko. Leo umefanya yaani vitu tofauti.
Mimi mbaya.
Mwaka huu utanenepa
Sijali.
kweli.
Mama kaa mbali kabisa.
Na siko mbali, niko karibu. Ja nikanawe nile msosi.
Maji hayo. Judy, anza kula.
Nafikiri umeshaomba au
Ama nimeombea huko jikoni.
unaweza ukaomba.
Basi tuombe. Judy, subiri hapo tuombe kidogo. Baba, bariki chakula, bariki aliyekula, bariki aliyekiandaa kwa uchumi na mfukoni, na bariki hiki na utakapokwenda tumboni, kupitia jina lako Yesu Kristo, amen.
He, sijui nianzie.
Na anzia popote.
Ngoja nianzie hapa. Naona mambo fulani fulani hapa.
Nakwambia.
Kweli. Bwana.
Yeah.
Hatari. Lakini mbona mara ya kwanza kula chakula kama hiki?
Mama, unajua chakula hicho? Ni kile ulichokuambia ile inani hii wakati mchana hii nimetoka sokoni nikirudishe.
Ewa. Chakula kitamu sana.
Ndio hicho.
Ya. Nimekipenda kweli kweli.
Kweli. Lakini wewe si ndio ulikuwa unaniambia nikirudishe?
Hiki ndo kile kile.
Eh, ndio hicho hicho.
Acha utani wako.
Kweli. Ndio hicho hicho.
Acha utani wewe. Hiki.
Ndio hicho.
Utanenepa.
Eh, nakwambia.
Yaani chakula kitamu sana.
Mm.
Sasa mke wangu, unajua
Mm.
nani alikwambia wewe?
Ah, mama, nimeambiwa na rafiki yangu.
Ndio amekwambia.
Eh, Lina.
Na wewe marafiki zako, hey, mnapendana sana.
Yes, yaani wanapenda kabisa. Unajua mume wetu tunafanya hivyo kwa kuwapenda nyinyi wanaume zetu. Unajua tena.
Tunajua, lakini mambo mengine
Mm.
tunakasirika pasipo sababu.
Kweli?
Kweli.
Mm.
Sasa naona umefanya kadogo sana.
Mm. Ah, mume wangu.
Kwa nini usitafute cha kwako? Yaani hapa, lakini si kwamba nakufukuza.
Ah.
Unajua? Yaani chakula kitamu sana.
Yaani tusichangie?
Yaani tunaweza kuchangia, lakini andaa cha kwako alafu ulete hapa. Hapa mimi nitamaliza hiki chote kwa sababu kitamu.
Hamna shida basi. Ah, mimi nitaandaa.
Lakini usikasirike wewe.
Hamna mume wangu.
Najua wewe unapenda kukasirika.
Hamna mume wangu, sijali.
Sasa hebu rudi kidogo.
Eh.
Unajua mchana tulikwaruzanya maneno Unakumbuka?
Nini tena?
Ah, sasa nataka nikuahidi kitu.
Nini hiyo?
Unaweza ukagesi? Eh?
Tutanunulia nyumba?
Ha, nyumba tunayo,
Gari?
gari tunazo mbili.
Ama tutaenda out tonight?
Ah, hatuwezi kwenda leo. Sasa takuletea bonge la zawadi. Hey, we utaiona tu, usijali.
Zawadi gani hiyo tena? Zawadi gani?
Zawadi utaiona, sijui, siwezi kukwambia ni zawadi gani, lakini na we utafurahia sana, okay?
Nguo? Ah, basi mama, tashukuru kweli.
Mm? Sijali.
Ah, lakini nafurahi kabisa kwa kuwa umekipenda hicho chakula.
Ah, nimekipenda sana yaani kweli.
Niza natakuja hata kunipiga au nifukuze.
Mm? Siwezi kufanya, unajua nakupenda.
Ah, ah, najua.
Aha, na haya.
Ah, muendelee basi. Ah.
Mm.
Mume wangu, umemaliza?
Mhm, mhm. Tayari nimekwambia chakula kitamu.
Yaani chakula chote umemaliza? Ah, siamini. Subiri hapa niangalie.
Mm?
Ah, mume wangu.
Mm? Chote
Yaani ulikuwa njaa ama vipi?
nimekwambia andaa. Njaa ilikuwa nyingi na chakula kitamu.
Mimi ni vizuri nimeenda kule jua ungenikula.
Mm. Umeandaa kingine?
Eh, mume wangu, sio nikule.
Mm? Mm.
Nimeenda kingine ila ile ni changu tu mume wangu.
Hamna shida.
Usiku tena eh?
Mm. Usijali.
Beauty. Beauty. Msaidie basi mama. Beba hivi. Beba hivi. Kule.
Na hivi hapa
Nisaidie basi.
na hizi hapo, si unapenda hapo wewe?
Eh, mume wangu.
Mm?
Mbona leo umekula?
Wakupenda hapo wewe.
Alafu nafurahi.
Mm.
Mke wangu, nimerudi.
Mume wangu karibu, karibu. Ndio, karibu.
Asante sana, asante.
Karibu mume wangu.
Nimekumisi na kile chakula special.
Na mimi pia ni kwema. Chakula kiko tayari, yaani nafika.
Memory bado iko
Yaani nafika saa imeshakuwa tayari.
nzima.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Kuna joto nje bana. Yaani summer sijui nianze drink, yani sijui.
Naona leo jua.
Acha tu nianze chakula tu. Najua umeniandalia chakula special.
Ndiyo mume wangu.
Na kwa kuwa umeniadia tangia asubuhi kwamba utaniandalia special, we ni malkia na mimi ni mfalme. Kwa hiyo na chakula hiki kitakuwa kinakufanana wewe.
Chakula kitamu.
Umeniahidi tangia asubuhi, ukaniahidi jua, mwezi, chakula special.
Yaani kiko surprise.
Surprise nataka niione.
Mume wangu. Okay, kana basi mkono kule.
Asante. Piga magoti bwana kama ulivyokuwa unafanya zamani.
Mume wangu, unajua hivi najisikia siko vizuri, unajua tena.
Labda umemeza. Tutamshukuru Mungu.
Amena.
Mwenyezi Mungu tunaomba ubariki riziki, ubariki na malkia wangu aliyekiandaa na mimi naenda kukitumia mfalme, tupate riziki ya kutumikia vema. Amen.
Amen.
Umeomba wewe?
Karibu mume wangu, wewe ukiomba na mimi nimeomba. Si unajua Mungu wetu ni mmoja.
Hapana, ndio maana nimeomba vibaya kwa sababu kuomba vizuri.
Mungu wetu ni mmoja. Mume wangu vipi?
Acha basi niangalie special. What kind of food?
Mbona hivyo? Unanishtua?
Ndio chakula special hiki.
Ya, hiyo ni ugali semolina, chakula kitamu mume wangu, kula.
Semolina?
Ya, kula sikiliza, chakula kitamu.
Sie semolina yule mke na mme semolina.
Hapana mume wangu, hii ni semolina, ugali.
Ugali?
Ndio, kitamu, jaribu utaona mume wangu.
Ya. Mama yangu.
Mume wangu, mbona hivyo?
Yaani chakula hiki ndio umeniandalia mimi.
Tatizo lipi? Ndio mume wangu.
Ndio nile. Uji si uji, ugali si ugali, maji si maji, matapishi ama vipi?
Mume wangu, acha kusema mambo mengi hivyo. Mume wangu, ugali hicho chakula hicho ni kitamu mume wangu.
Nani alikwambia uniandalia chakula hiki?
Mbona hivyo? Mume wangu, sikiliza nikwambie basi.
Tangu asubuhi na niahidi mbingu na nchi na nyota na kuona malaika. Hiki ndio chakula umeniandalia kwamba ni kitamu.
Mume wangu, subiri nikwambie Chakula, subiri nikwambie, hebu mume wangu, subiri nikwambie.
Nisubiri nini? Niambie.
Okay, mume wangu, hicho chakula marafiki zangu wameniambia wameandalia wamezao wakakipenda, kwa sababu na mimi nakupenda, nikaamua kununua juu nikuandalie na wewe.
Hebu rudia. Ina maana marafiki zako ndio wamekwambia uje ubomoe nyumba yako kwa mikono yako.
Sio hivyo mume wangu.
Kumbe hata wakikupatia dawa sumu uje unyuue, utaniletea sasa humu ndani ya nyumba.
No. Mume wangu, najua siwezi kukuoa, najua siwezi nikakuoa mume wangu.
Sasa naona ni mpango mzuri wa kuniangamiza mimi nife na ujana wangu huu.
Mume wangu, hebu subiri, subiri nikwambie mume wangu, sio zote.
Sasa nataka nikuonyeshe. Utaniambia nini tena?
Kumbuka sisi ni Wakristo, kumbuka sisi ni Wakristo.
We mchawi. Tena wewe ni jambazi, unataka kuniua. We
Mwangu, siwezi nikakuoa, najua hivyo, nakupenda tafadhali mume wangu, tafadhali.
pumbavu shenzi. Pumbavu mshenzi tena. Hafu unaniletea kasiki tena ndani ya nyumba hii, tope matapishi. Peleka huko kwenu.
Mume wangu, tafadhali.
Nasema hivi sitaki. Acha kunigusa kunipaka uchafu wa tope ambao umeniletea ndani ya nyumba hii. Uchi, matapishi umeniletea. Wala nilete vifurushi vyako mabegu nitoke ndani ya nyumba hii. Shenzi. Rudi kwa baba yako. Akupe heshima. Ujue jinsi ya kutunza mume wako. Alafu unaniletea madawa. Toka, nasema toka.
Kumbuka sisi ni Wakristo, mume wangu, nisamehe tafadhali.
Nitakuvunja vunja. Nitakuharibu.
Mume wangu, nikosea kwako, naomba nisamehe mume wangu.
Nitakuharibu. Hebu tazama sura yako jinsi ilivyo kwa sasa hivi. Rudi, sijakumalizia. Niite.
Tafadhali nisamehe mume wangu.
Unataka niite wazimu wa babu? Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Nimekasirika. Sitaki. Nenda shenzi bure, pumbavu tupu. Nakusindi nenda. 1, 2, 3, 4. Nakanyaga. Toka. Nje. Rudi. Shenzi. Wewe. Pumbavu mtupu. Nani sikona? Toka wewe.
Nisamehe mume wangu.
Nikusamehe nini? Akusamehe Mungu wako. Una hekima kama ya Malkia Esther.
Kweli, karibu sana. Karibu sana Lini. Hapa ndio nyumbani. Karibu sana. Mama mchungaji.
Bebe, karibu.
Kuna mgeni leo.
Oh, karibu sana.
Asante mama mchungaji.
Karibu. Bwana asifiwe.
Habari za hapa nyumbani?
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Watoto wa jambo?
Hawajambo.
Lini, karibu sana.
Karibu. Karibu mgeni.
Wewe.
Karibu.
Karibu tukae. Karibu tukae Lini. Mama mchungaji mjambo?
Jambo. Karibu.
Kweli kabisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Karibu mgeni.
Amina. Kweli.
Karibu.
Asante sana.
Mchungaji, naona kuna mgeni.
Mgeni wangu huyo nimekuwa nimetoka kanisani. Basi nikamwona yuko kando ya barabara. Nikashtuka, yule sio Lini yule.
Barabara wapi?
Ni sio mbali kutoka hapa nyumbani kwetu. Basi ilibidi nisimamishe gari. Nikamuingiza kwenye gari. Sijui tatizo lake ni tatizo gani, lakini najua atatuambia hamna tatizo mtu wa mchungaji.
Anaweza kukwambia.
Kweli.
Mama ni nini? Mbona unalia? Pole sana. Pole. Jipe moyo. Pole, niambie.
Mama mchungaji.
Tulia, tulia, jipe moyo, nyamanza.
Mama mchungaji, nyumbani kwangu sio Amina.
Pole sana.
Sio Amina. Kwa tatizo gani?
Mchungaji, ni story ndefu.
Kweli eh?
Ndio.
Pole sana. Pole sana Lini.
Asante.
Lakini najua ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Yeye ni mwaminifu katika ndoa zetu, katika familia zetu yeye ni mwaminifu. Mambo yote yatawezekana. Tumtumainie yeye aliye hai. Acha kulia.
Acha kulia mgeni.
Acha kulia, Bwana yu hai, atakupigania.
Acha kulia. Mchungaji, mimi naenda jikoni huko.
Asante mama mchungaji. Kweli kabisa. Pole sana Lini. Pole sana. Sijali, katika ulimwengu tuko vitani, lakini shetani najua ya kwamba ni mvurugaji. Ya, kweli.
Mchungaji, chakula kiko tayari.
Sema mchungaji. Kiko tayari eh?
Nilete hapa au tuende
Hapana, hata ungeleta hapa mama mchungaji ni vizuri tu.
Haya.
Usihangaike.
Haya, ngoja nikulete.
Asante mama mchungaji. Kweli. Kweli.
Mchungaji, nda chakula.
Asante mama mchungaji. Tuombe kwa ajili ya chakula. Baba, tunasema asante kwa ajili ya chakula. Na Mungu kibariki. Bariki waliokiandaa, bariki nasi tunakwenda kutumia tupate kujenga mwili na afya ndani ya jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen. Karibu.
Asante
Mgeni karibu.
sana. Nachukua ugali mkubwa.
Mgeni karibu. Nini ba mchungaji? Nini? Mbona nalia sana? Mgeni ni nini?
Tatizo ni nini?
Ni nini? Huu ni ugali tu, hii ni semolina, chakula kizuri tena kitamu.
Huu ni semolina ugali mzuri sana.
Mume wako?
Mama mchungaji ni nini?
Unasema mume wangu, mume wangu, mume wako, mume wako nini?
Acha kulia binti. Tatizo ni nini? Ugali. Hii semolina hii. Ugali mzuri sana.
Ugali, chakula kitamu, tena kizuri. Mchungaji, mimi sielewi.
Nini? Huu ni semolina hii.
Eyo.
Au niambie kama tatizo lolote lile.
Mchungaji. Ugali.
Amenisababisha matatizo mimi na mume wangu nampenda.
Semolina.
Hii ni semolina. Ndio.
Ilikwendaje sasa?
Mume wangu amenipiga sababu ya semolina.
Sababu ya semolina?
Okay, mambo yalikuwa hivi mchungaji.
Ehe. Ndiyo, niambie.
Mwenyezi Mungu tunaomba ubariki riziki, ubariki na malkia wangu aliyekiandaa na mimi naenda kukitumia mfalme, tupate riziki ya kutumikia vema. Amen.
Amen.
Umeomba wewe?
Karibu mume wangu, wewe ukiomba na mimi nimeomba. Si unajua Mungu wetu ni mmoja.
Hapana, ndio maana nimeomba vibaya kwa sababu kuomba vizuri.
Mungu wetu ni mmoja. Mume wangu vipi?
Acha basi niangalie special.
Hata nikushikia basi sana.
What kind of food?
Mbona hivyo? Unanishtua?
Ndio chakula special hiki.
Ya, hiyo ni ugali semolina, chakula kitamu mume wangu kula.
Semolina?
Ya, kula sikiliza, chakula kitamu.
Sie semolina yule mke na mme semolina.
Hapana mume wangu, hii ni semolina, ugali.
Ugali?
Ndiyo, kitamu, jaribu utaona mume wangu.
Ya. Mama yangu.
Mume wangu mbona hivyo?
Yaani chakula hiki ndio umeniandalia mimi.
Tatizo lipi? Ndio mume wangu.
Ndio nile. Uji si uji, ugali si ugali, maji si maji, matapishi ama vipi?
Mume wangu, acha kusema mambo mengi hivyo. Mume wangu, ugali hicho chakula hicho ni kitamu mume wangu.
Nani alikwambia uniandalia chakula hiki?
Mbona hivyo? Mume wangu, sikiliza nikwambie basi.
Tangu asubuhi unaniahidi mbingu na nchi na nyota na kuona malaika. Hiki ndio chakula umeniandalia kwamba ni kitamu.
Mume wangu, subiri nikwambie chakula.
Nisubiri nini?
Subiri nikwambie, hebu mume wangu subiri nikwambie.
Niambie.
Okay, mume wangu, hicho chakula marafiki zangu wameniambia maendeleo mmezao wakakipenda kwa sababu na mimi nakupenda, nikaamua kununua juu nikuandalie na wewe.
Hebu rudia. Ina maana marafiki zako ndio wamekwambia uje ubomoe nyumba yako kwa mikono yako.
Sio hivyo mume wangu.
Kumbe hata wakikupatia dawa sumu uje unyuue utaniletea sasa humu ndani ya nyumba.
No. Mume wangu, najua siwezi kukuoa, najua siwezi nikakuoa mume wangu.
Sasa naona ni mpango mzuri wa kuniangamiza mimi nife na ujana wangu huu.
Mume wangu, hebu subiri, subiri nikwambie mume wangu, sio ufoke.
Sasa nataka nikuonyeshe. Utaniambia nini tena?
Kumbuka sisi ni Wakristo, kumbuka sisi ni Wakristo.
We mchawi. Tena wewe ni jambazi, unataka kuniua. We.
Mama, siwezi nikakuona, najua hivyo, nakupenda kwa mume wangu, tafadhali.
Pumbavu shenzi. Pumbavu mshenzi tena. Hafu unaniletea kasiki tena ndani ya nyumba hii, tope matapishi. Peleka huko kwenu.
Mume wangu tafadhali.
Nasema hivi sitaki. Acha kunigusa kunipaka uchafu wa tope ambao umeniletea ndani ya nyumba hii. Uchi, matapishi umeniletea. Ngoja nilete vifurushi vyako mabegu nitoke ndani ya nyumba hii. Shenzi. Rudi kwa baba yako. Akupe heshima. Ujue jinsi ya kutunza mume wako. Alafu unaniletea madawa. Toka, nasema.
Kumbuka sisi ni Wakristo, mume wangu, ni kwa
Toka. Nitakuvunja vunja. Nitakuharibu.
Mungu ni kwa sababu naomba nisamehe mume wangu.
Nitakuharibu. Hebu tazama sura yako jinsi ilivyo kwa sasa hivi. Rudi, sijakumalizia. Niite.
Tafadhali nisamehe mume wangu.
Unataka niite wazimu wa babu? Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Nimekasirika. Sitaki. Nenda shenzi bure, pumbavu tupu. Nakusindi nenda. 1 2 3 4. Nakanyaga. Toka nje. Rudi. Shenzi. Wewe. Pumbavu mtupu. Nani sikoni? Toka wewe.
Nisamehe mume wangu.
Nikusamehe nini? Akusamehe Mungu wako. Una hekima kama ya Malkia Esther.
Moja msema mbali kwa mchungaji. Sikutarajia kwamba itakuwa hivyo. Nampenda mume wangu mchungaji.
Pole, pole sana. Pole, usife moyo.
Pole sana. Tumainie Mungu. Mungu ni mwaminifu katika ndoa zetu.
Pole, Mungu yuko pamoja nasi, anatujua na anatujali siku zote.
Ukimwamini yeye hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Kwa hiyo wewe mtumainie Bwana, mambo yote yanakwenda kuwa vizuri.
Pole, pole, acha kulia.
Acha kulia. Acha kulia mpendwa. Acha kulia. Bwana anakwenda kurekebisha kila tatizo lolote katika ndoa yako.
Okay.
Ewe mtumainie Bwana, maana yeye ni mwema, habadiliki, hatabadilika kamwe. Naona mimi kwa tatizo hilo
Pole.
naomba kuongea, naomba niweze kunipa namba yake niweze kuongea naye.
Unasikia mchungaji? Naomba
Number one.
Wangu
Yeah.
04 3 508 76. Hizo ndio namba zake.
Nashukuru sana. Acha niongee naye, nitampigia na mimi. Tatizo tuweze kulimaliza. Ah, thank you mama mchungaji. Shukrani sana mchungaji. Ah, kweli. Sasa mama mchungaji, na neno nataka tuongee na wewe. Wewe mwenyewe nafahamu tuna mwanamke ambaye yuko hapa kama siku mbili hivi nadhani. Sasa nafikiri sio vizuri aendelee kuishi hapa kabla hujajua matatizo yake, na hatujamuita mume wake angalau tujue matatizo yao ni matatizo gani, ili tuweze kupatanisha namna gani.
Ni kweli, ni kweli mume wangu,
Wewe unaonaje mama mchungaji?
ni kweli.
Ni kweli eh?
Na mimi nilikuwa nafikiria lakini nikakawia kukwambia tu. Naona kweli ni jambo njema.
Mhm.
Kweli.
Kweli unaonaje tumweze kumuita mume wake? Tumuite leo au kesho?
Ah, hata leo, hata sasa kabisa, hata sasa hivi naona haina shida.
Hata sasa hivi eh? Kweli. Acha nimuite basi.
Haya, mimi niko jikoni kidogo.
Asante mama mchungaji.
Haya.
Kweli kabisa.
Yes, hello.
Hello.
Who am I talking to?
Naongea na Pastor Daniel.
Mchungaji Daniel.
Yes.
Bwana sifiwe mchungaji.
Amina. Habari za familia, habari za familia.
Tunamshukuru Mungu. Familia haijambo.
Kweli eh?
Ndio.
Yeah, samahani nimekusumbua mpendwa.
Ndio.
Nilikuwa nakuomba uweze kuja na maongezi na wewe kidogo.
Unaweza kunipa muda kama saa ngapi?
Yeah, hata baada ya masaa mawili au matatu itakuwa ni vizuri sana.
Baada ya masaa mawili ama matatu? Basi nitafika mchungaji. Basi siwezi kukataa wito wako. Unajua nyinyi ni wazazi ambao mmeteuliwa na Bwana na ni lazima tutii wito wa mchungaji na baraka ziko kwenu. Ni kweli mchungaji. Sawa, haya nitatekeleza hayo ambayo mmeniambia. Ninakuja. Asante. Umsalimie mama mchungaji. Ndiyo, kwa heri.
Sister, somebody's knocking on the door. Can you please go and open?
No, you go open the front house.
No, you go open. I'm too lazy to do all the work.
No, you go.
No, you go.
No, you go.
Fine. Oh, hello.
Hello. How are you?
How are you? Good.
Hello.
Bye.
Do you play game? Is your dad here?
Yeah.
Could you call him?
Mpendwa, Bwana asifiwe.
Ah, amina mchungaji. Bwana asifiwe sana.
Amina. Karibu sana mpendwa.
Ah, asante.
Karibu sana.
Nimeshakaribia.
Sana nafurahi kuona kwa mara nyingine tena.
Tena nimeitikia wito wako mchungaji. Asante.
Habari za familia?
Kuhusu unasema familia? Familia haijambo.
Kweli eh?
Ndiyo.
Kweli, acha tumshukuru Mungu basi kwa muda ambao tunakwenda kuendelea maongezi.
Haina shida.
Sijui, asante sana.
Ndiyo.
Basi tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa mara nyingine tena. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo umeweza kuongoza mtumishi wako ili aweze kuingia katika nyumba ya wajoli wako.
Nyumba ya mchungaji Baba. Asante kwa kuwa wewe watosha, unajua alichonikiitia hapa Baba.
Baba, kwa muda tunakwenda kutoka katika nyumba hii, tunakualika Jehova uende pamoja nasi.
Jioni hii ya leo Baba, tunahitaji kuona mkono wako, kwa kuwa shida ni nyingi Baba Mtakatifu, tunahitaji kuona mkono wako ukituatamia.
Tunavunja na kuharibu mamlaka ya shetani katika jina la Yesu apate kushindwa. Mungu, karibu pamoja nasi. Tunaomba kiamini kujua kwamba yote inakwenda kutendeka ni katika Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Asante Mtakatifu kwa kuwa tutabarikiwa katika nyumba ya mchungaji hii. Tunajua Mungu atakuwa
Amina. Karibu tukae mtumishi.
Asante. Baba mchungaji, mama mchungaji na yuko wapi?
Mama mchungaji. Mama mchungaji.
Abe.
Njoo, kuna mgeni hapa. Adija, nenda ukacheze na wengine nje. Nenda.
Kumbe kuna mgeni. Karibu mgeni wetu.
Kuna mgeni leo.
Ah, mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen. Karibu sana.
Asante, nimeshakaribia mchungaji amenipa karibu.
Karibu sana.
Mama mchungaji, kila siku kunapendeza.
Lazima wapendeze, maana utukufu wa Mungu penye upo lazima wapendeze.
Mungu ameshawapaka mafuta.
Nawe pia Mungu ameshakupaka mafuta.
Asante.
Mama mchungaji, naomba nitie yule mgeni ili niweze kuendelea kabla hajaendelea na maongezi, yule mgeni aweze kuwepo.
Kuna mgeni tena?
Yeah, kuna mgeni.
Lakini ni salama?
Unakataa? Ni salama kabisa, hamna tatizo. Mambo mazuri. Kwa unakataa wageni?
Hapana. Napenda wageni sana.
Kweli kabisa.
Bwana
Amina. Karibu tukae. Mbona umeshtuka?
Amen.
Karibu tukae. Ni kweli mpendwa, nimekuita kwa sababu ya mke wako, maana nimeshapata nimeshaniambia matatizo yenu jinsi ilivyokwenda.
Alikwambiaje?
Niambia kwamba kati yako na yeye kuna matatizo. Matatizo sijui alikupikia chakula, alipokuita uweze kuja kula, baadaye ulianza kumpiga na kumfukuza. Sasa sijui ni tatizo gani? Kwa nini mke wako akupe chakula na uweze kumfukuza? Tatizo ni nini?
Ndio, alikwambia kwamba alijaribu kunipa sumu. Aisha kuelezea.
Hajaniambia habari za sumu, bali niambia kwamba alikuandalia chakula. Baada ya kuandalia chakula ulianza kumpiga na kumfukuza. Sasa sijui ilikwenda kwendaje.
Shida aliambiwa na wenzake kwamba aje anipikie chakula ambacho udongo si udongo, tope si tope, matapishi si matapishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Eti kaambiwa na ndugu zake na wenzake. Sasa tunaona kwamba mwanamke huyu mpumbavu huyo atakuja kuniletea sumu, eti ni ameambiwa na wenzake kwamba ni chakula safi, kumbe amepewa sumu.
Alivyoniambia, niambia kwamba ulikuwa ni ugali na ilikuwa sana semolina pamoja na samaki wazuri sana.
Semolina, ninachofahamu kwamba semolina, ninafahamu kwamba ni mume anayeitwa Semo na mke anayeitwa Lina.
Mume wangu, nikwambia hiyo ni unga, sio jina la mtu wala dawa.
Ah, kumbe bado una jeuri. Endelea mchungaji, mimi sitaki kusikia ya huyu.
Nilichotaka kuambia ni kitu kimoja. Unajua ukisoma katika waraka wa Galatia sura ya 5 mstari wa 22 panasema, panatufundisha Pendo, furaha, amani, fadhili, utu wema pamoja na upole kiasi. Kwa hiyo mambo hayo yanapokuwa ni yamo ndani ya mioyo yenu au katika ndoa, ndoa inakuwa na amani, na hakuna ndoa ambayo sometime panakuwa na matatizo kati ya mume au kati ya mke. Yamkini ametenda hivyo, amepitiwa, ni wajibu wako kumsamehe makosa yake ili muweze kuendelea kujenga ndoa ya amani, ndoa ya upendo, ndoa yenye fadhila ya jinsi hiyo. Kwa hiyo ni wajibu wako kumsamehe mke wako, maana bado anakupenda na kujali.
Ndiyo mchungaji, lakini katika Methali ila sura siikumbuki, nasema kwamba mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Hilo nakubali, lakini huyu hajabomoa mji wake, bali alikuwa anakutengenezea chakula ili uweze kujenga.
Sumu, tope, matapishi,
Hapana, hajatia sumu. Niambie. Sio matapishi, ni unga unaitwa semolina, ndio ugali mzuri sana watu wanaopenda.
semo na lina.
Inawezekana kuna watu wanaitwa semolina, lakini kuna unga ambao unatengenezwa katika ugali unakuwa ni chakula kizuri sana, watu wanapenda sana. Kwa hiyo ni wajibu wako kufikiria na ukumbuke imeandikwa 7 mara 70 umsamehe mwenzako. Kwa hiyo ukishahesabu hivyo kusamehe 7 mara 70 na maana haina idadi. Kumbuka hata Yesu mwenyewe alikusamehe dhambi zako. Hiyo nakubali nadhani
Neno hilo nalikubali kwa sababu unasema kwamba asiyesamehe na yeye hawezi.
kusamehewa. Kwa hiyo ni wajibu wako kumsamehe mke wako ili uendelee kujenga.
Acha mchungaji aseme, wewe bado hatujamaliza. Lakini kaa kidogo, nimekusamehe kidogo, lakini sijamalizia.
Sio kidogo kumsamehe.
Unapokuwa umetoa msamaha, msamaha huo hauwezi kutoa kidogo, bali unasema kwamba nimekusamehe, maana hata Bwana mwenyewe ameshakusamehe makosa yako.
Lakini hasira bado hasira zipo. Nimepunguza tu 1% baba.
Watu wenye hasira hawatauona ufalme wa mbinguni. Hiyo zingatie na kulitambua.
Kaa.
Mume wangu, hebu nisamehe basi.
Baadaye
Msamehe. Saba mara 7.
nitakusamehe, nimekusamehe nusu basi.
Sio nusu.
50%.
Mume wangu,
100 mara 100.
Shukuru na hiyo nimekusamehe 50%, maana tutaenda kwa
naomba nisamehe.
Oh my God.
Hiyo ni kosa imetokezea mara ya kwanza. Unajua tulikuwa tumejenga mji wetu vizuri. Hii kosa mara moja, naomba nisamehe mume wangu. Sitarudia tena.
bado nalifikiria kama nafikiri baada ya saa moja hasira zitakuwa zimeisha. Shukuru hata hilo.
Hapana, mimi kama mtumishi wa Mungu ningesikia vyema endapo ningesema kwamba mke wangu nimekusamehe, nami ningesikia amani ndani ya moyo wangu. Kwa sababu mtu asiyemsamehe ndugu yake au mke wake au rafiki au ndugu au jamaa hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Watu wa jinsia hawatarithi ufalme wa mbinguni.
Haya, nimekubali.
Nimsamehe mke wako.
Ndio.
Nashukuru kusikia hivyo.
Asante mume wangu. Nashukuru.
Kweli nasikia furaha kusikia kwamba umemsamehe mke wako.
Mbona hako serious? Na ni kweli unamsamehe?
Ni kweli nimemsamehe.
Kabisa.
Ni kweli. Mama mchungaji, wageni wanasikia njaa, ungewaletea chakula angalau ya waletea chakula kwa wapate kula.
Haya.
Kama umeandaa kama.
Haya, ngoja niende jikoni nikaangalie.
Asante mama mchungaji.
Haya.
Kweli. Kweli.
Kwa kweli.
Kwa hiyo habari za nyumbani?
Unajua nilikuwa kama single tu.
Kweli eh? Ni kweli katika ndoa panakuwa na majaribu, matatizo.
Siku mbili hivyo nilikuwa nafikiri kama miaka miwili.
Kweli eh?
Ni kweli.
Ni kweli. Mwanaume unapokuwa umezoea kuishi na mama, yani na mke wako, na akitoka au akaenda safari lazima unajisikia sio vizuri.
Uliponiita, unajua nilikuwa wapi?
Ulikuwa sehemu gani?
Restaurant.
Kweli?
Ndio.
I see?
Na baadaye nikajielekeza kwa cinema. Ningefanya nini?
Sinema?
Cinema nilikuwa naenda kuangalia movie.
Mume wangu.
Sinema huwa wapandaji watu ambao wameokoka. Unajua kwenda sinema?
Basi ningefanya nini?
Kwa hiyo unapokuwa umeachana na mke wako unaingia kwenye mambo mengine ambayo sio
Basi nilikuwa naenda kuangalia movie tu. Basi movie haina dhambi.
haina dhambi eh?
Ndio.
Wanaonyesha mambo gani kule kwenye sinema?
Nilikuwa naangalia tu ni movie ya Kung Fu, lakini nilikuwa sijaingia.
Kweli eh?
Uliponiita nikawa nimekata, nikasema ngoja niitike wito wa mchungaji.
Ni kweli.
Karibu mezani.
Asante mama mchungaji. Wageni karibuni kwenye meza.
Karibu.
Pate chakula.
Tangulia wewe, si ndio mwenyeji? Tangulia.
Kweli. Karibuni sana wageni.
Tangulia. Na kufuata wewe.
Karibuni wageni wetu.
Asante mchungaji.
Hapa ndio kwangu hapa.
Nyumba yako imebarikiwa.
Ah, nanyi pia imebarikiwa.
Meza imependeza.
Yeah, lazima ipendeze, sasa unajua.
Ewa, kweli kwa usingo wa siku mbili.
Eh?
Naona leo naenda
Naenda kunenepa.
sio kunenepa. Kupata utukufu tena. Nilikuwa nimeshatoka kwenye utukufu wa.
Kweli eh? Kweli eh?
Asante mama mchungaji, umetuletea maji ya kunawa.
Mkono.
Asante, mbarikiwe kabisa.
Pia.
Tuombe Mungu.
Asante.
Mwenyezi Mungu uketie mahali palipoinuka, tunakushukuru kwa riziki hii. Baba, bariki nyumba hii ambayo imejitolea kutupatia chakula. Wabariki wale ambao hawakupata neema ya kupata chakula hiki. Basi na chakula hiki ambacho tunaenda kukitia milini yetu Baba, kipate kutubariki na tupate nguvu za kutumikia vema. Tunaomba hayo tukishukuru ndani ya jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Karibuni wapendwa. Karibuni sana.
Tumeshakaribia.
Karibuni. Yaani mjisikie huru.
Sijui nianzie chakula aina gani?
Yeah. Taka semolina, taka
Semolina tena?
Semolina.
Semolina? Ndio hii?
Chakula kizuri sana. Kila ukijisikia kula wali vizuri, semolina.
Acha nile wali bwana. Sasa semolina hii mbona ni tofauti na ile mke wangu ameniandalia?
Hajawa tofauti. Aliyokuandalia ni kama hii. Semolina zinauzwa sokoni, ukienda sokoni ukiwa semolina unaipata.
Ndio ile semolina ulikuwa unasema?
Ndio mume wangu, ndio hiyo.
Ngoja basi nionje nisikie.
Sio kuhonya, ni kula kabisa.
Kula?
Yeah.
Acha basi.
Semolina ukitumia kwa samaki hapa.
Sasa tunatumia kwa mikono mitupu, mikono.
Mambo mazuri sana. Yeah, ni whatever you want. Unaweza kutumia mkono au kijiko nini.
Tunaweza kutumia vijiko, fork.
Yeah. Chochote kile utakachoweza kutumia.
Tumia mikono basi mume wangu.
Tufanye kama Afrika basi, ngoja tutumie mikono.
Ya, tumia
Yani ndio desturi zetu.
Nakata na vipi?
mikono, nachukua kamoja tu.
Nakata kwa vidole.
Unachukua kamoja tu unatia kwenye sahani.
Kamoja. Na weje?
Mume wangu.
Hapa kwako.
Mimi nina kwangu, sio
Naam.
Tunakula kama mkate ama vipi?
Mimi bado saa moja bado nipo kwenye mafundo.
Tunakula kama mkate.
Nitakuonyesha mume wangu.
Nionyeshe basi tu.
Atakuonyesha tu mke wako yani. Si mko naye hapo?
Basi mboga hizi.
Basi nionyeshe bana.
Mboga hizi chukua kwanza mboga kidogo.
Kwa mboga, taka nyama, samaki nini?
Ya, nakuelewa.
Taka maharagwe na wenyewe hamna shida yani.
Lakini mngetupatia appetite bana.
Asante.
Wafaransa wanasema unasema bon appetit.
Mkimaliza hicho na mkimaliza
Wafaransa wanasema bon appetit. Sijui kwa Kiingereza wanasemaje, sijui wanasema good appetite au sijui ni nini. Hebu mchungaji wanasemaje?
Enjoy your meal.
Wanasema enjoy.
Enjoy your meal.
enjoy enjoy.
Ah, enjoy. Na si Wafaransa tunasema kwamba bon appetit.
Kweli eh?
Nionyeshe sasa.
Okay, mume wangu tunakula hivi ugali huu. Unafanya hivi. Hivi. Kisha unafanya hivi.
Una mega nawe ungemega.
Na wewe hebu fanya hivyo kwanza. Mume wangu, kisha nafanya hivi.
Mbona wewe umechukua kadogo?
Ah, njoo mkono wangu huyu.
Acha na mimi niponje bwana, nichukue kadogo.
Okay.
Kama vile kama mke wangu.
Unaona mimi kamoja nimekaa huku chini. Kisha nafanya hivi, kisha naona.
Unafanyaje? Hivi?
Kisha na meza, kisha nakamata mboga.
Chakula kitamu?
Semolina sana ni chakula kitamu sana.
Mume wangu nilikwambia, afu kampatia shetani nafasi moyoni mwako mume wangu.
Hapana, ngoja nipige tonge la pili.
Semolina chakula kizuri sana.
Mke wangu, hebu sogea hapa bwana. Chakula hiki ni kitamu. Kila siku tutakuwa tunakula semolina. Mchungaji, samahani kwa sababu nimepandisha sauti. Ni kwako, lakini nimefurahia sana.
Usijali. Usijali sana.
Maana wewe umetupatanisha tena.
Kweli eh?
Chakula kitamu.
Yeye kaambia hata wengine semolina ni chakula kizuri sana.
Mke wangu,
Semolina ni chakula kizuri. Asante bwana mchungaji. Endelea.
nilikuwa na njaa kibao.
Kweli eh?
Naona siku hizi ulikuwa ukuli.
Semolina. Mama Semolina, mke wangu. Nilifanya makosa kufukuza mke wangu.
Nikwambia.
Ulipokuwa pale na nilipoanza kumeza tonge moja tu nijisikia nikubusu, ulikuwa mbali na mimi mke wangu. Ah, nakupenda. I love you so much.
I love
Nimefurahia sana eh?
Hata ndizi leo siangalii.
Umeshonekana upole.
Ah, bado masaa yangu hayajafika. Unajua ni wajibu wetu kuwa katika hali ya maombi.
Basi unajua huyu ni mchungaji wa kondoo bana, sio kila wakati anakula.
Hey, wiki isiishe kama hujachukua siku za maombi. Chukua siku moja, siku moja, wiki.
Wewe unafikiri kanisa taliongoza kwa anapenda kula chakula chakula, atuachie sisi tule.
Hey, ni wajibu wako.
Semolina.
Hata na sisi ni wajibu wetu kuomba mume wangu.
Nasogea hapa bana tule. Sogea hapa tule semolina.
Hey, mtumishi lazima uwe uchukue mida ya maombi. Usimalize mwezi, wiki mbili ukiwa bado hujachukua wakati wa siku moja, siku mbili.
Hebu nipe glasi niweke na mimi.
Keshe katika maombi, maana katika maombi kuna mambo mengi sana.
Ya, hii hapa.
Hebu niwekee soda haraka.
Yeah.
Haraka tena. Nishushie semolina.
Yes, semolina chakula kizuri sana.
Sorry.
Lakini usisahau maombi.
Haina shida. Hata ukinipiga kofi sasa hivi nitakubali.
Nakubali.
Kwa semolina.
Nakuogopa siku hizi. Nilikuwa sijakuona.
Unaona?
Hii hapa.
Nimemaliza.
Basi tuchangie la.
Kweli.
Basi.
Mungu apewe sifa.
Naona mgeni anafurahia chakula
Amina.
Na mchungaji.
kweli.
Hapana. Mungu awabariki kweli.
Nanyi pia Mungu aendelee kuwabariki na kuwatangulia katika ndoa yenu.
Asante.
Sasa mchungaji, naona nimetosheka.
Mtosheka eh?
Nataka nichukue mke wangu.
Nataka mchukue. Kweli kabisa.
Haya mambo siwezi nikayavumilia.
Kweli eh?
Semolina.
Eh?
Hebu wamekufundisha jinsi ya kupika chakula hiki?
Ndiyo mama, mimi najua kabisa.
Asante.
Mama mchungaji amefundisha sana, anaelewa.
Ndiyo.
Jinsi ya kupika semolina.
Naweka soda kidogo. Acha nikuwekee.
Aka, asante mume wangu.
Tushushie wewe.
Asante.
Tunafanya kwa Kifaransa. À la santé.
Cheers.
Kwa Kiingereza unasemaje?
Cheers.
Cheers. Na kunywesha.
Tanenepa mwaka huu.
Haya ndio mapenzi jamani.
Furahi.
Tanenepa mwaka huu.
Maana leo semolina kwa mchungaji imetunganisha.
Amen, amen, amen.
Kweli. Namwambia na wengine kwamba chakula semolina ni chakula kizuri sana.
Lakini mume wangu, siku nyingine nikwambia unisikilize, sisi ni Wakristo, sio ufokee sana. Unajua ulinitisha. Yaani siku hizi nilikuwa silali.
Ongea lolote tutakalosema leo nakubali. Sema tu.
Lazima wewe naomba na wewe.
Sema tu. Sema, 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 sema.
Okay.
Mchungaji.
Eh?
Ninazo nguvu sana.
Kweli eh?
Hata neno la Mungu bado linamiminika.
Nimo kichwani. Kweli jina Bwana libarikiwe.
Tena kuvumilia.
Uvumilivu.
Sasa hivi nitavumilia.
Na
Amen.
Endelea.
imeandikwa katika waraka ule wa Galatia sura ile ya 5 mstari wa 22.
Amen.
Mambo yote yako pale. Pana upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema pamoja na fadhili na uaminifu.
Unasikia?
Nasikia.
Na uaminifu.
Yeah? Uaminifu pamoja na upole kiasi.
Upole kiasi.
Hayo mambo ukiyazingatia ndani ya moyo wako, ufalme wa mbinguni utaurithi. Lakini usipozingatia hayo, Paulo aliwaambia Wagalatia bado mapema kwamba msipotekeleza hayo ndani ya mioyo yenu, ninawaambia mapema hamtaurithi ufalme wa mbinguni. Lakini hayo ukiyazingatia, basi ufalme wa mbinguni utaurithi.
Basi ngoja tunao, alafu baadaye utuombee.
Na ni kweli
Sala za baraka.
Mama mchungaji, tunashukuru.
nitaombea na Mungu atende hayo. Fanya ishara ya umoja. Kwa hiyo tunaenda kuombea na Bwana atakwenda kuwatangulia. Sasa tunakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako Mungu.
Asante Mtakatifu, asante kwa kuwa ni mpatanishi. Umetupatanisha tena mimi na mke wangu kupitia mtumishi wako.
Shetani alikuwa amejiinua katikati yao kupitia chakula kinachoitwa semolina.
Shetani alikuwa amejiinua katikati yetu, lakini ameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba, ndoa yetu iwe ya amani, ndoa yetu iwe ya upendo, ndoa yetu iwe na upole kiasi, ndoa yetu iwe na baraka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mamlaka ya mwovu ibilisi yameshindwa. Ni wakati mwingine tena watumishi wako Mungu tunaweka mikononi mwako.
Asante Mtakatifu, kwa kuwa wewe ni mwema, tena watosha.
Baba, tunaomba uendelee kuwapigania na kuwasimamia katika jina la Yesu, jina lenye nguvu.
Mtakatifu, tunakuomba tena ubariki nyumba hii, ubariki mchungaji, ubariki nyumba hii, ubariki mke wake Baba,
Baba, tunavunja na kuharibu mamlaka yote ya ibilisi.
You are my strength, strength like no other, strength like no other, Up your